Jina langu naitwa Ayubu Mwita Makuruma, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Serengeti. Leo hii tarehe 20 mwezi wa pili tulikuwa na kamati ya fedha na leo tumeanza na ziara. Kikao chetu kitakuwa ni cha siku mbili. Kwa moja ya maeneo ambayo tumetembelea na tumeanza na eneo hili la barabara kwa sababu kulikuwa na mradi ambao ulikuwa unatekelezwa katika mji wetu wa Mugumu na mkandarasi anayejulikana kama Edos, ni kampuni ya ujenzi. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia maeneo jinsi yalivyo. Actually tumeona kwamba kwa mfano upande wa tuta tumeona kwamba tuta liko vizuri, lakini changamoto kubwa ambayo tumeiona ni katika ile mifereji kwa maana ya mitaro, kwamba mingine imekuwa ni miembamba sana, lakini mingine imekuwa na ratio ambayo ni ya chini, yani ukishika unakuta kwamba inapukutika. Lakini kitu kingine ambacho tumeona ni namna ambavyo kwamba hakuna vivuko katika maeneo yote. Ieleweke kwamba maeneo yote sasa hivi yamechimbwa, na kwa sababu yamechimbwa maana yake ni kwamba mwananchi hawezi akapita bila vivuko. Kwa hiyo vivuko hakuna. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tumeiona ni kuhusiana na udongo uliokuwa umerundikwa wakati wanafanya hizo kazi. Sasa udongo ni mwingi na kama hauwezi kuondolea, maana yake ni kwamba itafika mahali utaziba ile mitaro. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumeiona, lakini kiujumla kwamba kazi yenyewe tumeiona kwamba ni nzuri kwa barabara inavyoonekana, lakini sasa tunaomba kwamba na miundombinu pia ya pembeni ambayo ni mitaro iimarishwe vizuri, kwa sababu ile miundombinu ya pembeni ikiimarishwa vizuri, maana yake ni kwamba hata barabara yenyewe itadumu. Wewe mwenyewe ni shahidi, umeona kwamba baadhi ya sehemu tayari zimeanza kuziba kutokana na wembamba wa ile mitaro, lakini kutokana na kina kuwa kifupi kwenda chini. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa mfano eneo letu hili mvua ni nyingi, kwa sababu tuna misimu miwili ambayo inakuwa na mvua nyingi sana, na especially huu msimu mkubwa ambao ni wa kuanzia mwezi Machi na kwenda mwezi wa 4 na wa 5. Kwa hiyo tunategemea kwamba ile flow ya maji inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo mitaro hii ni muhimu kwamba ikafanyiwa marekebisho, lakini na hivyo vivuko vile vile ni muhimu kwamba vikawekwa ili kazi sasa iweze kwenda vizuri. Lakini otherwise kazi ni nzuri. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ameendelea kutupa miradi katika eneo hili. Na huu mradi kama utakumbuka kwamba ni mradi wa muda mrefu, kwa sababu umekuwepo tangu mwaka 2020, lakini hapo katikati ukawa na shida kwamba mkandarasi wa kwanza akawa ameondolewa, na baadaye tena rais wetu akafanya mpango, na ndio tumekuja kupata huyu mkandarasi ambaye sasa amemaliza kazi hii. Sasa tunaomba kwamba ikamilishwe kwa usahihi ili wananchi waweze kuona thamani halisi ya fedha zao ambazo wanalipa kodi.
Ujenzi wa barabara kiukweli umetufurahisha kama wananchi wa Mugumu na wilaya Serengeti kiujumla. Na ujenzi kama huu hapa inapokuwa imewekwa lami kwa mji kama huu ni chanzo cha kuongeza mapato katika wilaya, na pia tunafurahi maana vumbi imeondoka. Pia naamini inaongeza fursa kwa wananchi kiujumla. Nasi pia kama wenye maduka kama hivi tunafurahishwa na ujenzi wa barabara kama huu, maana hata vumbi zinapungua kwa ajili ya kuchafua chafua bidhaa zetu. Basi tunawakaribisha wateja na watalii pia kiujumla wakaribie katika wilaya yetu kuja kuangalia jinsi wilaya yetu ilivyojengwa barabara na mazingira mazuri kama wilaya. Basi hivyo, na kamati pia kiujumla inavyokagua kagua itaona mapungufu yaliyopo, then kwa mkandarasi aliyejenga barabara anaweza akaelekezwa mapungufu, then akarekebisha mapungufu. Tunafurahia kiujumla ujenzi wa barabara ulivyofanyika.
Asante. Mimi naitwa Robert Msendo Nyamchemba. Barabara hii imetusaidia kidogo kwa maanake barabara kutokana na vumbi iliyokuwepo hapa. Barabara imekabzila mitaro. Mitaro ni mibovu. Maanake maji yanayotokea huku juu. Kwa mitaro hii mifupi haiwezi. Maji yanatoka mvua zinapokuwa zinanyesha maji yanakuja mengi kutoka huku juu. Sasa mitaro imetengeneza mifupi. Kuna itakuwa inaja bali itapangwa na hii barabara yenyewe itaisha. Unaelewa?
Sababu hususan kazi tunayofanya kazi kama sisi mabaiskeli hao. Lazima mtu avushe baiskeli yake kuniletea mimi kazi.
Sawa.
So sasa atavuka namna gani vipi? Na wakati mwingine kuna hizi troli za kusukuma hizi. Sasa mpaka mtu unakuja kutengenezea barabarani.
Jamaa sija kabisa na sisi.